Russia Alhamisi imeanza mfululizo wa mashambulizi ya makombora kwa Ukraine yanayosemekana kuwa takriban watu sita na kuacha maelfu kwenye baridi kutokana na kukatika kwa umeme. Shambulizi hilo limetajwa ni kubwa zaidi nchini Ukraine ndani ya kipindi cha wiki 3, wakati vikosi vya Ukraine vikisema kwamba vimetungua makombora 34 kati ya 81 yaliyorushwa na Russia, hiyo ikiwa idadi ndogo kuliko kawaida, pamoja na kuangusha drone nne zilizotengenezewa Iran. Ving'ora vilisikika usiku kucha kwenye sehemu nyingi za Ukraine ikiwemo magharibi mwa taifa ambako ni mbali na eneo la mashariki linaloshuhudia mapigano. Wizara ya ulinzi ya Russia imesema kwamba mashambulizi hayo ni ya kulipiza kisasi kutokana na shambulizi la hivi karibuni kwenye eneo la Bryansk magharibi mwa Russia kutokana na watu ambao wametajwa na Russia kwamba ni kutoka Ukraine. Ukraine imekanusha madai hayo na kusema kwamba huenda Russia ikatumia swala hilo kama kisingizio cha kufanya mashambulizi zaidi. Rais wa Marekani Joe Biden Alhamisi amezindua mpango wa matumizi ya serikali wenye thamani ya dola trilioni 6.8 kwa mwaka 2024, huku akitangaza sera kadhaa mpya ikiwemo kuongeza kodi kwa mashirika makubwa pamoja na watu matajiri. Hata hivyo, wapinzani kutoka chama cha Republican haraka walisema kwamba pendekezo hilo huenda lisipitishwe katika bunge. Biden ambaye ni mdemokrat anayeongoza muhula wa kwanza na anayelenga kuwania urais kwa muhula wa pili mwaka ujao, anapendekeza fedha zaidi za matumizi ili kukabiliana na ushawishi wa China kiuchumi na kijeshi, matumizi kwenye mfumo wa afya kwa Wamarekani wote, vijana na wazee, mikakati mipya kwa masomo na kuongeza wafanyakazi kwenye idara ya kitaifa ya hifadhi ya mazingira. China ndiye mshindani pekee wa Marekani mwenye uwezo wa kubuni mfumo mpya wa kiuchumi ulimwenguni, wakati taifa hilo likiwa na uwezo wa kiuchumi, kidiplomasia, kijeshi na kiteknolojia kufanya hivyo. Mpango wa Biden umekuja wakati kuna mgawanyiko mkubwa bungeni kuhusu namna ya kuongeza kiwango cha kukopa cha serikali kutoka dola trilioni 31.4, kikiwa kiwango ambacho serikali inaweza kukopa ili kulipia madeni. Hospitali ya chuo kikuu cha jimbo cha Lagos LASUTH imetoa wito kwa umma kuchangia damu ili kusaidia kuokoa maisha ya takriban watu 80 waliopata majeraha ya aina mbalimbali kufuatia ajali iliyotokea kati ya basi la wafanyakazi wa serikali na treni katika jimbo la Lagos. Wasafiri walioshuhudia tukio hilo na waliothibitisha wanasema kwamba dereva wa basi hilo hakuzingatia taratibu za kiusalama ili kuruhusu treni kupita. Mwandishi wetu wa Lagos Collins Atohengbe ana habari zaidi.
Ripoti ya mashuhuda inasema kwamba jaribio ilifanyika kusimamisha dereva wa basi asivuke njia ya reli kwa vile treni ilikuwa karibu sana na mwendo kasi, lakini alikaidi akihisi ataweza kuvuka reli, lakini kwa bahati mbaya treni iligonga basi na kuua watu nne hapo hapo. Mwandishi wa habari Babajide Otitoju alisema kuwa idadi kubwa ya madereva ya magari ya serikali hawana subira na hiyo inasababisha ajali.
Our people need to be patient. It's painful to be apportioning blames where lives have been lost. But I mean, this is a very glaring case of impatience.
Gavana wa jimbo la Lagos Babajide Sanwo-Olu akizungumza baada ya kulitembelea eneo la ajali na hospitali kuwaona majeruhi wa ajali hiyo ambao wanapatiwa matibabu, anasema majeruhi 29 na mahututi huku vifo zaidi vikiwa vimerekodiwa. Gavana Sanwo-Olu ametangaza siku 3 za maombolezo na ameamua kusimamisha shughuli zote za kikampeni yake ya kuomba kuchaguliwa gavana kwa awamu ya pili katika kipindi cha siku 3. Ajali za barabarani zimekuwa zikitokea mara nyingi nchini humo, hali ambayo inasababisha madhara kwa watu wengi ambao hupoteza maisha au kujeruhiwa vibaya. Kutoka Lagos, jina langu ni Collins Atohengbe kwa niaba ya Sauti ya Amerika, Washington.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka Washington DC. Russia imesema Alhamisi kwamba mkataba wa kihistoria wa kuhakikisha usafirishaji salama wa nafaka kutoka bahari ya Black Sea nchini Ukraine hautekelezwi kikamilifu na hivyo kutilia mashaka iwapo itaruhusu uongezwe muda baada ya kumalizika wiki ijayo.